Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Baada ya kusitishwa rasmi mapigano katika ukanda wa Gaza, Israel sasa imeelekea ukanda wa Magharibi ambapo Israeli hii leo jioni imetangaza kufanya operation maalum katika maeneo ya ukingo wa Magharibi. Pia tutakuwa na taarifa kutoka katika baadhi ya vyombo vya Kiisraeli vinavyosema kuwa Gaza bado ingali mikononi mwa Hamas, kinyume na taratibu au kinyume na ahadi iliyowekwa na Waziri Mkuu Netanyahu kuwa watahakikisha kuwa Gaza haisalii mikononi mwa wanamgambo wa Gaza na itachukuliwa na kupelekwa katika ukingo wa Magharibi chini ya Mahmud Abbas. Kadhalika, Hizbullah ya Lebanon inatangaza kuwa bado itaendelea kuwaunga mkono wananchi wa Falastini hadi pale Israeli itakapoangamizwa na kwamba wako tayari wakati wowote kwa lolote litakalotokea kuendelea kuiunga mkono Gaza. Hizi ndizo taarifa tulizonazo, na vile vile tutakuwa na taarifa ya namna ambavyo misaada inazidi kumiminika, malori ya magari kuingia katika ukanda wa Gaza kuwapelekea Wafalastini aina ya misaada mbalimbali waliokuwa wamezuiliwa na Mayahudi kuweza kuipata. Harakati ya Hizbullah ya Lebanon imesisitiza katika taarifa yake kuwa itaendelea kuwasaidia na kushikamana na wananchi wa Falastini hadi utawala wa Kizayuni utakapoangamizwa kwa ukamilifu. Katika taarifa yake, harakati ya Hizbullah ya Lebanon imepongeza ushindi wa wananchi wa mukawama wa Falastini katika ukanda wa Gaza na kusema operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa inapasa kuwa kigezo kwa ajili ya kukabiliana na chokochoko za Wazayuni na Marekani katika eneo lote la Mashariki ya Kati. Hizbullah ya Lebanon jana siku ya Jumatatu tarehe 20 Januari ilisisitiza kuwa ushindi huu wa kihistoria umethibitisha kuwa chaguo la mukawama na mapambano ndio chaguo pekee kwa ajili ya kufukuzilia kwa mbali utawala wa Kizayuni na kufelisha njama zake za kiuadui na kuyaondosha majeshi yao katika maeneo yanayoyakalia kwa mabavu kinyume na sheria na kinyume na maazimio mbalimbali ya Umoja wa Mataifa. Zama za kutoa amri zimekwisha na irada ya nchi huru duniani ina nguvu zaidi kuliko silaha yoyote ya Marekani na Wazayuni, imeongeza taarifa ya Hizbullah ya Lebanon. Katika taarifa hiyo, Hizbullah pia imetaja Marekani kuwa ni mshirika wa utawala wa Kizayuni katika mauaji ya kimbari ya Gaza na kuwapongeza waungaji mkono wote wa Falastini ikiwemo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, mukawama wa Iraq na Ansarullah ya Yemen kwa ushindi wa watu wa Gaza. Imesisitiza kuwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ndiyo nguzo kuu na ya pekee ya kuunga mkono mukawama na imeyabeba mashinikizo na kustahimili hatari kwa ajili ya Falastini. Taarifa nyingine ni ile inayotoka katika chombo cha Kiyahudi ambayo taarifa hiyo inathibitisha kuwa Hamas bado ndiyo inayotawala katika ukanda wa Gaza. Chombo kimoja cha habari cha Kizayuni kimekiri kushindwa kwa utawala haramu wa Kizayuni katika vita dhidi ya Gaza na kutangaza kuwa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Falastini Hamas bado ina udhibiti kikamilifu ukanda wa Gaza. Tovuti ya habari ya Walla imeripoti kuwa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Falastini Hamas imeweza kudumisha nguvu zake na kwamba matukio yanayoshuhudiwa sasa yanaonyesha kuwa harakati hiyo ipo kila mahala na ina udhibiti ukanda wa Gaza licha ya kuwa vitani na kwa muda mrefu. Duru hiyo ya habari imeripoti kuwa kusalia hai msemaji wa brigedi ya Hizbullah ya Shahidi Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la Hamas, kuna maana ya kushindwa kwa taasisi mbili za kijeshi na kiusalama za utawala wa Kizayuni wa Israeli. Vyombo vingine vya habari vya Kizayuni pia vimeandika Israeli ilipoteza vita mnamo Oktoba 7, 2023 na baada ya hapo kila hatua iliyochukuliwa ililenga kupunguza majeruhi na uharibifu wake. Almog Cohen, mwakilishi wa bunge la utawala wa Kizayuni wa Israel Knesset, huko nyuma alivitaja vikosi vyote vya jeshi vya utawala huo kuwa vimeshindwa kuwajibika na kusema maafisa wake wanapaswa kufukuzwa jeshini na kurejea nyumbani. Katika operesheni yake ya kikatili iliyofanywa na majeshi ya Israel katika ukanda wa Gaza, moja ya shabaha yake ilikuwa ni kuwafanya wakazi wa Gaza kuichukia Hamas.
Lakini tarehe 19 ambapo mkataba ulianza kutekelezwa jioni, kumeonyesha wananchi wa Gaza wote kwa pamoja wakitoka mitaani na kusambaa kila pembe, huku wakiwa wanawaunga mkono Hamas, na hivyo basi ukanda mzima wa Gaza unaonekana kuwa ni wanachama au ni wafuasi wa Hamas. Lakini pia Hamas imekuwa ikiitawala Gaza toka miaka ya 80 mwishoni kwa kupigiwa kura na wananchi wa Gaza, jambo ambalo linathibitisha kuwa licha ya mauaji na vitendo vya kinyama vilivyofanywa na Israel havikutosha wala havikuwa na nguvu za kuwafanya wakazi wa Gaza kuichukia na kuitupa Hamas, bali wamezidi kushikamana nayo zaidi na zaidi, na kama zilivyokuwa zikionyesha picha katika mitandao mbalimbali, wote walikuwa wakisherehekea Hamas na baadhi yao wakiwa na silaha mikononi. Kwa upande mwingine, Israeli imetangaza kuwa imeanzisha operation maalum. Israeli imetangaza kile inachokiita operation maalum kwenye Ukingo wa Magharibi, huku mkuu wake wa majeshi akijiuzulu kufuatia kushindwa kuzuia uvamizi wa Oktoba 7, 2023. Mkuu wa majeshi ya Israel Herzi Halevi ametangaza kuwa atajiuzulu nafasi yake hiyo ifikapo Machi, kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari. Luteni Jenerali Halevi ndiye afisa wa juu kabisa wa jeshi la Israeli kujiuzulu kutokana na kushindwa kuyazuia mashambulizi ya Oktoba 7 yaliyopelekea vifo vya watu zaidi ya 1210 licha ya Israel kutambulishwa kwa majigambo kuwa na intelijensia kubwa zaidi duniani kote. Katika mashambulizi hayo ya Hamas yaliyopewa jina la Kimbunga cha Al-Aqsa, licha ya mauaji hayo ya watu 1200, watu wengine wapatao 250 walichukuliwa mateka na wanamgambo wa Kifalastini na kufuatiwa na vita vya miezi 15 kwenye ukanda wa Gaza, vita ambavyo pia Israel imelazimika kuvisitisha baada ya kushindwa kufikia malengo yake kwa njia ya mtutu wa bunduki na kumaliza dhana ya kutoshindika majeshi ya Israel, dhana ambayo walimwengu walikuwa wakilazimishwa kuiamini kinyume na uhalisia wake. Tangazo hilo lililotolewa leo jioni siku ya Jumanne Januari 21, 2025 na mkuu wa jeshi la Israel Herzi Halevi linakuja wakati jeshi lake likianza kile ilichokiita kuwa operesheni kubwa ndani ya eneo linalokaliwa kimabavu la Ukingo wa Magharibi, ambapo limewaua watu 6 na kuwajeruhi wengine kadhaa kwa mujibu wa maafisa wa serikali ya Falastini. Operesheni hiyo ilijikita kwenye mji wa Jenin ambao umekuwa ukishuhudia uvamizi na mashambulizi ya mara kwa mara ya Israel na mapigano ya mitaani na wanamgambo kwa miaka kadhaa sasa, hata kabla ya uvamizi wa Oktoba 7 uliofanywa na Hamas. Wizara ya Afya ya Falastini inasema tangu Oktoba 7, 2023 zaidi ya Wafalestina 800 wameshauawa na wanajeshi wa Israeli kwenye ukingo huo wa Magharibi. Muda wote ambao jeshi la Israeli lilikuwa kwenye mashambulizi yake kwenye ukanda wa Gaza, lilikuwa pia likiendesha mashambulizi kwenye ukingo wa Magharibi, na miongoni mwa mabadilishano ya wafungwa kupitia makubaliano kati yake na Hamas wamo pia wafungwa tokea ukingo wa Gaza. Kwenyewe Gaza, Umoja wa Mataifa unasema magari ya misaada yanaendelea kumiminika kwenye ukanda huo mfululizo, ambapo kufikia jioni ya jana siku ya Jumatatu, malori yapatayo 915 yalikuwa yameshasambaza mahitaji kwa raia wa ukanda huo. Naibu msemaji wa Umoja wa Mataifa Farhan Haq amesema amejulishwa na wenziwe walioko Gaza kwamba malori yote yaliyoingia yamefika salama na hakuna mkasa wowote wa uporaji. Kufuatia utekelezaji wa usitishaji mapigano, unachokishuhudia pichani ni kumiminika kwa malori ya misaada ya kibinadamu yakiwa njiani kuingia Gaza, ikiwemo chakula, dawa na mahitaji mengine muhimu ya kibinadamu na mahitaji mengine kwa ajili ya watu wa Gaza. Watu wa Gaza walikuwa katika mzingiro ambao jeshi katili la Kizayuni liliweka ili kuzuia kupata chakula, dawa na misaada mingine ya kibinadamu kwa nia ya kutaka kuwahilikisha wote kwa njia ya njaa na maradhi. Hata hivyo, vikosi maalum vya wakazi wa Gaza wameanza kazi ya kufukua vifusi vya majengo ambavyo inaaminika kuwa kuna watu zaidi ya 10,000 wamefunikwa chini ya majengo baada ya mashambulizi ya kiholela ya Wazayuni katika shabaha yao ya kukimaliza kizazi cha Wafalastini. Mkuu wa huduma za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Tom Fletcher ameitaja hali hiyo kwenye ukanda wa Gaza Kuwa ni uhitaji mkubwa na kwamba wafanyakazi wake wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kuwa raia wanafikiwa na chakula, maji, vifaa vya makazi na huduma nyingine muhimu za kijamii. Ofisi ya uratibu wa masuala ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa inasema kwamba zaidi ya watu milioni wa Gaza, nusu yao wakiwa ni watoto, wanategemea misaada hiyo. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, yani World Health Organization, limeanzisha mpango wa siku wa kuongeza idadi ya vitanda na kuwatuma wahudumu kutoka mataifa mbalimbali kwenda Gaza, ambako Haq anasema Wafalestina wapatao 30,000 wana majeraha yanayohatarisha maisha yao na wanahitaji huduma maalum na za haraka. Wakati huo huo, mnamo Jumamosi tarehe 18 ya mwezi huu wa kwanza 2025, Rais wa mamlaka ya Falastini Mahmoud Abbas, ambaye ni kibaraka wa Mayahudi, amesema kuwa yeye yuko tayari na serikali yake kuchukua kikamilifu huduma za uongozi baada ya vita kumalizika katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa yake ya kwanza tangu kutangazwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano, Mahmoud Abbas amesema serikali yake imekamilisha maandalizi yote ya kuwajibika kikamilifu huko Gaza, ikiwa ni pamoja na kuandaa mpango wa kuwarejesha waliokimbia makazi yao, kutoa huduma za msingi, usimamizi wa vivuko na ujenzi wa eneo lililoharibiwa na vita. Kundi la Hamas ambalo limekuwa na udhibiti kamili huko Gaza tangu mwaka 2007 baada ya kushinda uchaguzi wa bunge mnamo mwaka 2006 limesema halihitaji kuitawala tena Gaza baada ya mzozo huo. Mpinzani wake ambaye ni vuguvugu la Fatah limeongoza serikali inayofahamika kama Mamlaka ya Palestina na kusimamia eneo la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu. Hata hivyo, Israel imekuwa ikipinga uongozi wa makundi hayo huko Gaza baada ya kumalizika kwa mzozo wa vita uliomalizika hivi karibuni. Haya ndio mambo yaliyotokezea mara tu baada ya kuanza kutekeleza mpango wa usitishaji mapigano ambao ulianza rasmi mnamo tarehe 19 hivi majuzi. Hii ni taarifa kubwa na njema zaidi kwa watu wote wenye kupenda amani duniani, ambapo Wafalestini wameanza kurejea katika maeneo yao na shangwe ilikuwa kubwa kila sehemu, kuanzia Israeli kwenyewe na ukanda wa Gaza. Watu wote walionekana wakifurahia kusimamishwa vita, kwa sababu wote walikuwa katika taabu, walikuwa katika hofu, hawakuwa katika hali ya kujiamini kuwa wako salama, si wa Israel wala si wa Falastini wote kwa ujumla. Kwa upande wetu tunaendelea na tungependa wasikilizaji wetu na wanamizani kuendelea kuamini kuwa vita bado havijamalizika, bali vita vimesimamishwa kwa muda, kwa sababu Israel bado haijakata tamaa ya kuyachukua maeneo yote ya Gaza na eneo lote la Falastini na kulifanya kuwa ni Uyahudi. Hali hiyo na azma hiyo bado ipo, na walikwisha tangaza mapema kwamba wanasubiri ujio wa rais mpya wa Marekani Donald Trump ambaye ameapishwa jana tarehe 20 siku ya Jumatatu, ambaye ni mdhamini wa majeshi ya Israel katika kuchukua ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kufanya kuwa ni Israel. Kwa msingi huo bado vita vipo na vinaendelea, na Hamas kwa upande wake haina usaidizi ghairi ya usaidizi ambao wao wenyewe wanautaja kuwa yote yaliyofanyika yamefanyika kwa mkono wa Iran, kwa nguvu za Iran, kwa silaha za Iran, kwa usaidizi wa kila kitu kutoka Iran. Jordan ambayo ni nchi jirani haina usaidizi wowote kwa Falastini kwa sababu Jordan inatawaliwa na Mfalme Abdallah. Mfalme Abdallah huyo mama yake ni mzungu kutoka Uingereza ambaye ni asili yake ni Myahudi. Kadhalika Misri kwa upande wake iko pamoja na Israel na haina msaada kwa ajili ya Wafalastini. Kwa yote hayo na kwa ajili ya usalama wa Mashariki ya Kati na hasa kuhusu Al-Quds Sharif na Masjidul Aqsa, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu na tuzidi kusoma Suratul Fil, kumwomba Mwenyezi Mungu katika ibada zetu kwamba mapatano haya yaliyofikiwa kusimamishwa vita yametokana na dua ambazo Waislamu wamekuwa wakiomba kote duniani na wote wapenda amani Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ajalie kwamba mwanzo huu uwe ni endelevu, vita visimamishwe mahala popote ambapo vilipo, kama vile kule Ukraine na Urusi na kule Sudan na mahali pengine popote pale, ili watu waweze kuishi maisha ya amani, kwani vita huchukua maisha ya watu wengi ambao hawahusiki navyo, huleta uharibifu mkubwa sana na kuziparaganya familia Na kuwaua watu muhimu katika familia na kuzalisha hali ya maisha ya masikitiko na huzuni kwa watu ambao hawana hatia yoyote. Basi tusisahau Suratul Fil wakati wote, na hii itatuletea majibu yaliyokuwa makubwa na ya haraka, kama ambavyo tumeona majibu tuliyoyapata kwamba Israel imetangaza yenyewe kuwa imeshindwa. Nimemwona mmoja katika wasomaji wetu katika Mizani akisema kwamba tunatangaza uongo kwamba Israel imeshinda. Tunamwambia mwanamizani huyo kwamba hapana, sisi hatuwezi kusema uongo, na wala hii channel yetu si channel ya kutangaza uongo wala propaganda, ni channel ya kutangaza ukweli. Kusema kuwa Israeli imeshindwa vita ni maneno yanayotoka katika mawaziri wa serikali ya Israel, Bezalel Smotrich na Ben Gvir. Wote hawa ni wajumbe wa baraza la mawaziri la Netanyahu ambao wametangaza waziwazi kwamba Israel imeshindwa vita na wamejiondoa katika serikali kuonyesha kwamba hawakubaliani na kusimamisha vita. Wamesimamisha vita katika hali ya kushindwa kutimiza hata moja kati ya makusudio ya kuanzisha vita kwao. Sasa ingekuwa ni uongo kama sisi tungetunga, lakini maneno wameyatamka wao wenyewe Mayahudi, na dunia nzima imepata taarifa hivyo, na vyombo vyao wenyewe vya Israeli ndivyo vinavyotangaza maneno hayo. Kwa hiyo tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tukubaliane na kila kinachotajwa. Tunapoletewa huzuni tuipokee, tunapoletewa furaha tuipokee, lakini ulimi usiwe na ndimi mbili. Kuwa na ulimi mmoja tu, usiwe na ndimi mbili kama kenge. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie salama na ajalie nchi yetu salama, na ajalie viongozi wetu wa nchi yetu ya Tanzania wawe ni imara na busara na hekima, na wawe na busara katika kuamua maamuzi ambayo yataendeleza hali ya amani na usalama iliyopo katika nchi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.